Walifika na nia moja, kumweleza waziri wa afya masaibu ambayo wamepitia kwa miezi 5 sasa pasi na mishahara. Lakini punde walipogundua kuwa sikio la kufa halisikii dawa, waliazimia kufunga barabara ili mradi wasikizwe. Ni madaktari ambao ndio mwanzo ua lao limekwishaanza kuchanua, lakini shilingi ambayo kwao ni sabuni ya roho hawajaiona kwa kipindi kirefu.
Na leo tumefika hapa, tunataka majibu kamili na tunataka pesa hizi zilipwe mara moja, na hizi ahadi za wiki ijayo, wiki ijayo ambazo haziishi, tumesema zikome.
Hilo ni mojawapo tu ya matakwa yao, kulingana na mwenyekiti wa chama cha madaktari Victor Ngani aliyewaongoza katika maandamano hayo ya amani kudai haki yao.
Na ni jambo la mchezo, ni mzaha ambao sisi kama muungano wa madaktari hatutakubali kamwe, na tunasema kwamba hiyo allowance ambayo imetolewa pia lazima irejeshwe.
Mtasema kuwa tulichukua kiapo kuwa tuweke wagonjwa wetu mbele, lakini mgonjwa atakuwa anafaidika kama daktari wake hajakula, ama daktari wake hana mahali pa kuishi, mgonjwa atakuwa hafaidiki.
Hata hivyo, kulingana na barua hii ambayo imetiwa sahihi na mkurugenzi wa afya nchini Daktari Nicholas Muraguri, madaktari hao wameombwa wasubiri hadi Ijumaa ndipo watakapolipwa, lakini ngoja ngoja zao wanadai zaumiza matumbo. Ripoti zaeleza kuwa tayari wahudumu wa afya katika kaunti ya Homa Bay wamekata kauli kurejea kazini baada ya wagonjwa wawili kufariki kwa sababu ya ukosefu wa wahudumu wa afya. Mjini Mombasa nako hali inazidi kudorora, kwani madaktari wameapa katu hawatarejea kazini hadi mishahara yao ilipwe. Haya yanajiri wakati serikali kuu ikitoa shilingi bilioni 29 kwa kaunti kushughulikia mishahara ya wafanyikazi. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.